Watu wanaojiamini wana sifa zao, kama vile pia wale ambao hawajiamini nao wana sifa zao pia. Mpumbavu ana sifa zake, lakini pia mwenye akili naye ana sifa zake. Kama vile wale walio na malengo wana sifa zao, vivyo hivyo wale wasiokuwa na malengo nao wana sifa zao. Hizi zote zikijumuishwa pamoja zinatangaza mtu ni nani haswa. Wote tunataka kujiamini, na ninataka tuangalie baadhi ya sifa za watu wanaojiamini. Watu wanaojiamini wana sifa nyingi sana, zipo nyingi sana miongoni mwa sifa, ila ninataka nizungumzie baadhi ya sifa za watu wanaojiamini. Sifa yao ya kwanza, watu wanaojiamini wanajua kudhibiti hofu na msongo wa mawazo. Utafiti wa neuroscience unaonyesha kuwa sehemu ya ubongo inayoitwa prefrontal cortex inawasaidia kufanya maamuzi bila kuendeshwa na hofu. Maamuzi mengi yanayoshikwa leo au yanayochukuliwa leo duniani, mengi yanaendeshwa na hofu. Hofu ya nini? Hofu pengine ya kukataliwa, hofu ya kuumizwa, hofu ya kukataliwa kama nilivyotangulia kusema, ila pia na hofu ya kupoteza. Inaweza kuwa ikawa ni hofu ya kupoteza cheo chako, hofu ya kupoteza pesa zako, au hofu ya kushindwa. Hasa aina hizi zote za hofu zinapokuandama, unajikuta kwamba umeangukia katika dimbwi la kutokujiamini. Unaanza kuendeshwa na hofu, na ndio maana utajikuta kwamba unaanza kuendeshwa hata na watu wengine ambao hawangeweza kwa lolote lile kuendesha, ila kwa sababu tu ya hofu ya kutokujiamini pia unaanza kuendeshwa. Sasa watu wanaojiamini wanapokabiliwa na changamoto hawarudi nyuma, bali wanatafuta suluhisho kwa utulivu, tena kwa utulivu kabisa. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, watu ambao wanajiamini, lugha yao ya mwili na sauti yao inaonyesha uthabiti. Narudia, lugha yao ya mwili na sauti yao inaonyesha pia uthabiti. Najua wakati ambapo unapozungumza na mtu unaweza tu ukasoma kwenye macho yake au ukasoma kwenye midomo yake au ukasoma kwenye mikono yake namna ambavyo anavyokaa, matendo anavyofanya, yani ile lugha ya mwili. Unajua mwili unaongea pia. Kuna jicho ambalo unaweza ukanitazama na jicho fulani hivi nasema unanikonyeza, au ninasema ananibeua, au ninasema dharau hizi. Unaona ile lugha yao ya mwili na sauti yao inaonyesha uthabiti. Tafiti za Albert Mehrabian zinaonyesha kuwa 55% ya mawasiliano huja kupitia lugha ya mwili, huku sauti ikichangia tu kwa 38% peke yake. 38 ya asilimia tu ya maneno yako inachangia kupeleka ujumbe kwa mtu kwa 38% peke yake, huku 55% ikiwa tu ni lugha ya mwili. Uliwekaje mikono, ulikuwa unaangaliaje, ulikuwa unapapasaje macho, unapepesaje macho na vinginevyo. Alafu watu wakiona wanaweza tu kukuangalia wanasema huyu jamaa anaoga. Unajua hichi kitu kinaweza kikasemeka vizuri hasa kwa maaskari, sababu askari akikuita alafu akaona unaoga, unapepesa pepesa macho, yani mdomo inatetemeka, mikono wakati unachukua neno, yani anaangalia anasema huyu jamaa ni bandia, huyu anastahili kufungwa au arekebishwe na vyombo vya serikali. Sasa ujue ya kwamba sifa mojawapo kuu ambazo ni sifa ya watu wanaojiamini ni lugha ya mwili na sauti yao. Wanaojiamini wanazungumza kwa uthabiti, wanadumisha mtazamo wa macho, kuangalia kwa macho, eye contact. Wanaangalia kabisa kwenye macho, hawaendi kuume kushoto. Tunaangaliana kwa macho tena kwa namna tu ya star, yani wanadumisha kule kuangaliana kwa macho na wanatumia mikao ya mwili inayoonesha uimara. Hiyo ni sifa ya pili ya watu wanaojiamini. Sifa ya tatu ya watu wanaojiamini, wanazingatia maendeleo yao binafsi badala ya kujilinganisha na wengine. Unajua kuna wakati ambapo watu wanajilinganisha na watu wengine. Tafiti za Personality and Social Psychology zinaonyesha kuwa Kujilinganisha kupita kiasi huathiri kujiamini. Unaanza kama unajilinganisha na watu kuliko kutumika sana juu ya kukomaa ukomavu wako na maendeleo yako binafsi, utaathiriwa sana, utaathiriwa sana. Badala yake, watu wenye uthabiti wa ndani huweka malengo yao na kujipima kulingana na mafanikio yao ya awali. Wao wanashughulika na wao wenyewe, hawahangaiki mtu fulani ameshaendelea sijui. Ndio, ni wakati fulani ambapo wanaweza wakajilinganisha, ila maisha yao yote sio katika kujilinganisha na watu wengine. Hapana, wanazingatia kwanza maendeleo yao binafsi. Hiyo ni sifa ya tatu ya watu wanaojiamini. Sifa ya nne ya watu wanaojiamini, wanapokea maoni kwa busara na wanakubali kukosolewa bila kuchukulia mambo binafsi. Unajua kuna mtu ambaye ukimkosoa basi ndo mumeanza tu vita sasa naye. Hataki kukosolewa, yeye anajua kila kitu. Ila watu wanaojiamini hapana. Wao wanajiamini ni kweli, ila wakikosolewa lazima nao watakaa na kutulia, wanafikiri wanasema, huyu jamaa ana haki huyu, kweli ameona vizuri kwamba hapa nilikuwa nimekosea. Wao hawakimbii ukosoaji. Watu wanaojiamini hawakimbii ukosoaji, bali wanauchambua kwa lengo la kujiboresha. Ndio maana unakutana mtu ambaye ana elimu ya juu na anajiamini kweli, ukishaanza kuzungumza naye anachukua peni yake na karatasi, anaanza kuandika vile ulivyovisema, alafu baadaye akishachukua neno unamsikia anaanza kuzungumza. Baada ya kukusikiliza kwa makini, nimeshika vitu vifuatavyo. Unaona, alikusikiliza kwa makini sana na anavichukua ili kwamba apate kujiboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo sasa sifa yao ya tano ni wana mtazamo chanya wa ukuaji. Wanaamini kuwa uwezo wao unaweza kuimarika kwa juhudi na mazoezi. Tafiti za Carol Dweck kuhusu growth mindset zinaonyesha kuwa watu wenye mtazamo huu hawachukulii kushindwa kama mwisho wa safari, bali kama fursa ya kujifunza zaidi na kukomaa sana. Mpendwa unayenisikiliza na kutazama, kwa jumla kujiamini si jambo la kuzaliwa nalo peke yake, bali ni hali inayoweza kujengwa kupitia mazoezi ya kiakili, tabia na mtazamo sahihi wa maisha. Watu wanaojiamini si wale wasiowahi kushindwa, hapana, bali ni wale wanaojifunza kutokana na makosa yao na kusonga mbele kwa uthabiti bila kujali kushindwa kwao kwa jana. Wanaendelea kujitengeneza zaidi na zaidi. Wanajua kwamba kushindwa ni mojawapo ya safari yao ya mafanikio. Mpendwa, sijui wewe ni wapi ambapo ulipokwama ili kwamba upate kuimarisha kule kujiamini kwako, na nini kinachokosa ili usiimarike zaidi. Mimi nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you, lakini jifunze.